Karibu Uncle Sam Filling Station iliyopo Chimala mkoani Mbeya. Tunatoa huduma mbalimbali ikiwemo uuzaji na usambazaji wa mafuta ya magari, kuosha magari, kutengeneza magari na zaidi. Utakutana na Min Market yenye bidhaa zenye ubora kabisa. Shaka ondoa. Kama hauna pesa cash, tunayo huduma ya wakala saa 24 tutakuhudumia. Uncle Sam Filling Station ndiyo baba lao. Wasiliana nasi kwa simu namba 0754937979. Nyote mnakaribishwa.
Mjadala huu wa mpango wa mwaka mmoja. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi hoja yangu kuu itakuwa kuwazungumzia wapiga kura wetu walio wengi katika nchi hii ambao ni vijana. Na changamoto namba moja nitaendelea kuipigia kelele ambayo ni ajira. Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze kwa kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa sababu ndani ya muda mfupi ambao ameingia, vijana ni kundi ambalo ameendelea kulibeba, ameonekana kuto kulisahau na hata katika maamuzi mbalimbali ameendelea kutukumbuka. Kwa hilo tunamshukuru sana. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna mambo machache tu ambayo ningependa katika mpango huu ambao ni wa mwaka mmoja basi tuyazingatie kwa kuangalia vijana hawa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama tunazungumzia asilimia zaidi ya 60 ya Watanzania wote ambao ni vijana, maana yake tulitegemea discussion kubwa, maybe asilimia zaidi ya 30 ya mpango huu uwe unalenga kuliangalia kundi kubwa hili. Na kwenye hili Mheshimiwa Mwenyekiti, hasa katika swala hili la ajira niongelee mambo machache. La kwanza, Mheshimiwa Mwenyekiti, tangu Mheshimiwa Rais ameingia madarakani kwa hii miezi 6, kuna ajira nyingi sana zimeshatangazwa. Zaidi ya ajira 5,000 katika taasisi mbalimbali, kuna TANAPA, TAKUKURU, polisi, TRA. Tunashukuru sana kwa hilo, tunashukuru. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna vigezo ambavyo vimekuwa vinajumuishwa kwenye qualifications za watu wanaotakiwa kuomba ajira hizi ambazo kwetu sisi vijana tunakiri kusema kwamba zinatutatiza kidogo. Kwa mfano, kuna kigezo cha mtu awe ameenda National Service au JKT. Mheshimiwa Mwenyekiti, tukiangalia katika nchi yetu, kwanza kabisa nafasi za JKT zinazotangazwa waga ni chache kulinganisha na idadi kubwa ya vijana tuliopo. Lakini mbili, hata wale ambao wana ule mfumo wa kutoka form 6 kwenda JKT, bado serikali yetu haiwachukui vijana wote. Kuna baadhi ya miaka vijana wamechukuliwa kulingana na division zao kwamba mwenye division 1 na 2 peke yake ndio wataenda, lakini kuna baadhi ya miaka wamechukuliwa vijana kwa alphabetical order ya majina yao, kwamba kwenye wale wenye wanaanziwa A labda mpaka J ndio watakwenda, wanaobaki wanabaki. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naona inasikitisha sana kama tukianza kutoa ajira kwa vijana kwa kuwahukumu kulingana na alphabetical order ya majina yao, kwamba mimi kwa vile ninaanziwa na N basi ajira fulani fulani nizisahau, au mimi kwa sababu nipata division 3 lakini qualification zote ninazo basi ajira fulani fulani nizisahau. Mheshimiwa Mwenyekiti, kigezo hiki si sawa, na kama serikali yetu ilikuwa inaona kwamba ni muhimu kutangaza ajira kwa vigezo vya namna hii, basi ingeanza kwanza kutengeneza mazingira ya vigezo hivi, ndivyo twende kwenye ajira kulingana na vigezo hivi. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, nadiriki kusema kwamba tukiendelea na vigezo kama hivi tunavunja katiba yetu, hasa ibara ya 13 ibara ndogo ya 4 ambayo inakataza kitengo chochote cha serikali au mamlaka kutoa maamuzi yoyote ambayo yataleta ubaguzi kwa Watanzania kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, ninashauri kuanzia sasa serikali yetu iangalie tunapokuwa tunatoa ajira au fursa kwa vijana wetu, ili wote tuweze kuzi access kwa usawa, basi tuangalie vigezo ambavyo vina maana na ambavyo vina maslahi katika utekelezaji wa ajira hizo. Namba mbili, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni swala zima la mitandao. Kwanza nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu miezi kadhaa iliyopita hali ya hewa ilichafuka kidogo baada ya gharama ya mitandao kupanda, na akatoa maelekezo kwamba gharama hizo zirekebishwe, lakini swala hili lisijitokeze tena. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi vijana tunatumia sana mitandao siku hizi kujiajiri, na hii imeipunguzia sana serikali mzigo wa kutuajiri sisi vijana. Lakini si kujiajiri tu, tunatumia pia mitandao hii kusoma. Kwa hiyo imekuwa ni nafasi, inachukua nafasi kubwa sana katika maisha yetu. Sasa changamoto iliyokuja Mheshimiwa Mwenyekiti ni kwamba baada ya Mheshimiwa Rais kutoa maelekezo kwamba hali hiyo irekebishwe na isijirudie tena, imeanza kurudishwa kidogo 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 mpaka sasa tunavyozungumza imerudi hali ile ile aliyoikanya Mheshimiwa Rais. Nitoe tu mfano kidogo Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba katika takwimu zilizotolewa na TCRA, kwa mfano mdogo tu wa mtandao wa Airtel, gharama ya MB moja kwa takwimu za robo mwaka kwa Disemba 2020 ilikuwa ni shilingi 5 kwa MB moja kwa mtandao wa Airtel.
Robo iliyofuata ambayo ni Machi 21 ilibaki hivyo hivyo shilingi 5, lakini June 2021 imepanda mpaka shilingi 9, almost twice. Na kwa vile tu TCRA hawaja upload taarifa ya robo iliyofuata ambayo inaisha mwezi wa 9, maana yake tunategemea itakuwa imepanda zaidi. Ni ngumu sana kwa kijana wa Kitanzania ambaye anategemea mitandao hii kujiajiri kutumia gharama kubwa namna hii ambayo haistahimiliki kuweza kufanya shughuli zake, na kimsingi serikali inakuwa imeshindwa kabisa kumsaidia Mtanzania, kijana wa Kitanzania kutengeneza mazingira bora ya kujiajiri mwenyewe. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, cha kusikitisha zaidi ni kwamba serikali yetu pia ni shareholders kwenye mitandao hii ya simu. Kwa hiyo ina nafasi kubwa sana pia ya kutusemea na kutusaidia kutengeneza mazingira bora ili vijana tuweze kuendelea kujiajiri kupitia mitandao hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia nizidi kumshukuru sana Mheshimiwa Rais, na ama kweli ni haki kusema kwamba tumepata mama mtafutaji kweli kweli. Mama ataenda akirudi anamwambia nimerudi na kijisenti hiki kidogo, tutagawana hivi, tena kwa uwazi kabisa. Hilo tunamshukuru sana. Na kwa kweli sisi kama vijana anazidi kutupa imani ya kwamba miaka hii minne inayofuata itakuwa ni miaka ya neema kwetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuzingatia hayo nilitegemea basi kulingana na pesa hizi za COVID ambazo tumepata madarasa 15,000 ya sekondari, tumepata shule shikizi madarasa kama 3,000, tumepata ambulance 395, lakini pia kwa pesa za tozo hizi hizi kwa maarifa ya Mheshimiwa Rais tunapata pia madarasa mengi sana katika shule zetu za misingi na zahanati. Basi nitegemea katika mpango huu wa mwaka mmoja wa bajeti unaofuata tungeona basi serikali yetu kwa kuangalia pia tuliwaahidi wapiga kura, tuliwaahidi vijana hawa ajira milioni 8. Tuone ajira ambazo zitapatikana hasa za walimu, madereva na wauguzi au watendaji katika sekta ya afya zinakuwa reflected katika mpango huu hasa kwa mwaka unaofuata. Vinginevyo nitasubscribe kwa alichokisema Mheshimiwa Kingu jana kwamba tutatibu kitu kimoja lakini tutazalisha changamoto nyingine ya kutokuwa na ubora aidha katika elimu au katika afya, kwa sababu tutakuwa na madarasa mengi, wanafunzi wengi bila kuwa na watumishi wa kutosha. Ninaomba tukuze imani ya vijana hasa kwa serikali yetu kwa kuakisi hizi juhudi za Mheshimiwa Rais katika mpango huu. Tuoneshwe namna gani serikali imejipanga kutangaza ajira za kutosha kwa walimu, kutangaza ajira za kutosha kwa wauguzi na madereva, ili tuzidi kuiamini serikali yetu na vijana tujiandae kuweza kukidhi matakwa haya. Kingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, nimalizie. Wakati wabunge wengi wanazungumza, wamezungumza juu ya vipaumbele. Na mimi nikinukuu mchango wangu katika mpango uliopita wa bajeti iliyopita, niliomba kwamba ni muhimu serikali yetu ikaja na vipaumbele ambavyo vitatuongoza katika mipango yote tunayotengeneza. Wabunge wengi wamekwisha zungumza kwamba ni matakwa yetu kama wawakilishi wa wananchi, tulitaka kipaumbele kiwe kilimo. Sasa katika kilimo mwaka huu, mwaka 2021 mpango wa taifa wa kuwashirikisha vijana katika kilimo ndo unamalizika na umekwisha malizika Oktoba mwaka huu. Mpango huu ulikuwa unaanza 2016 mpaka 2021. Na kuna observation fulani zimeonekana katika mpango huu. Mheshimiwa Mwenyekiti, moja ya observation hizo ni kwamba kilimo it's not attractive kwa vijana kushiriki katika sekta ya kilimo katika nchi yetu. Sasa nilitegemea kwa vile mpango huu umeisha, basi huu mpango unaofuata wa mwaka huu ungetuonesha kwamba sasa to test mafanikio ya huu mpango wa miaka 4 uliofanyika wa kuwashirikisha vijana katika kilimo, lakini pia una mpango gani mpya sasa baada ya kuangalia mafanikio ya mpango huu wa kuhakikisha kwamba basi kilimo kinaanza kuwa attract vijana ili wote tuweze kushiriki.
Asante sana Mheshimiwa.
Karibu Uncle Sam Filling Station iliyopo Chimala mkoani Mbeya. Tunatoa huduma mbalimbali ikiwemo uuzaji na usambazaji wa mafuta ya magari, kuosha magari, kutengeneza magari na zaidi. Utakutana na Min Market yenye bidhaa zenye ubora kabisa. Shaka ondoa. Kama hauna pesa cash, tunayo huduma ya wakala saa 24 tutakuhudumia. Uncle Sam Filling Station ndiyo baba lao. Wasiliana nasi kwa simu namba 0754937979. Nyote mnakaribishwa.